Kabla sijafanya kazi na msanii huyu nilikuwa natamani sana niingie jeshi. Na ndio maana nilikuwa napigana amacha, tumepigana sana, tumeenda huku kwa sababu kugombania nini? Kuingia kule kama kina Selemani Kidunda alivyoingia. Kwa na sisi tulikuwa tunatamani hivyo, na kipindi hicho tulikuwa wote kwenye dojo tulikuwa tunapigana. Ndio maana mpaka leo hii toa mimi mwanangu, kwa sababu kutoka kwenye ngumi miaka hiyo. Unaona ehe. Kwa hiyo baada ya kuona tumepata riski hii, basi Mwenyezi Mungu katufungulia hii ya kugadi, basi tunagadi. Lakini kama inatokea fursa kusema bwana itakuwa tufanye hivi, basi ni baraka zenu tu na baraka za bosi na baraka za viongozi wa serikali, tutaingia tutafanya kazi.
Kinachoendelea kati ya Mwakinyo na Harmonize ni serious business, ni serious issue au ni drama hizi?
Mimi siamini kwenye drama, lakini kwa sababu mimi naona matukio yanayotokea, hata kama tukio lilotokea juzi, ndio maana simu zilikuwa zimeingia nyingi kwa waandishi mbalimbali wananipigia, bwana Mudi inakuaje hapo? Tunaomba tupate mahojiano. Unaona hata wewe mwenyewe vile ulinipigia sana, lakini nikawa nimeshindwa kuja kukurupuka tu kuongea. Mimi nimekuja kuzungumza na nyinyi baada ya kuonekana kwamba na mimi sasa muda huu naweza nikazungumza.
Ndio kuongea kwamba bwana huu mchongo.
Sio kusema
Wewe mwanetu ungetoka mapema tu wazi.
sio kwamba ni mchongo, issue kwamba kipindi hicho yani mtu akiwa mbabe, wewe si mbabe, watu wanakutimbia front. Bwana tuweke sparring, mimi mwenyewe mbabe naye mbabe, tupigane. Ushanielewa? Kwa hiyo mtu kama anaweza mnapigana. Mwisho siku atachukua nani bingwa? Huyu. Lakini inakuwa ni fair play. Ushanielewa? Bwana baridi nimesurrender. Kwa hiyo kwa maneno ambayo tu ametuma Mwakinyo labda kwa anatupigana na bosi wangu mimi. Na sisi hatuwezi kusema kwamba eti tuseme tutulie tu kinyonge. Lazima sisi tuoneshe action kwamba babu sisi wenyewe tunaweza. Wewe sio kwamba kwa sababu ndo champion si ndo bondia unaaminika Tanzania nzima afu ndo uje kuonea watu. Kitu ambacho hakiwezekani.
Kwani alimuonea nini Harmonize?
Kubwa zaidi walikuwa wanatupiana maneno ya kike.
Sababu nini ilikuwa?
Sababu kwamba wewe uliza hata Mwakinyo ukipata utaongea nao. Mimi sijui. Hata hii interview unayoifanya sikupaswa kuzungumza hayo mambo, lakini kwa sababu na nyinyi waandishi, sisi vile vile binadamu, kama mimi nafanya sanaa, nafanya movie pia na nauza supplement na kitu ambacho kilichonifanyia kuja hapa nyinyi mnisupport.
Sijui sababu wewe mnyama wakati unaonekana uko mbele kwenye ile clip unajifanya ile unaikata ubao, mimi naona kabisa mnyama hizi drama hii.
Hamna.
Mnyama unajua kuigiza.
Hapana, mimi siigizi baba. Yaani mimi siigizi. Ila nyinyi mnaona nimeigiza. Ila fresh. Kama mnaona nimeigiza basi tumeigiza.
Mnyama kweli unajua?
Tuache kama ilivyo.
Mnyama siku atakukutimba Bongo Movie.
Hapana, mimi nafanya sanaa. Yaani sanaa mimi nafanya. Kama sanaa, sanaa.
Naona sasa kumbe unaigiza.
Mimi nafanya sanaa, basi tufanye nimeigizo hiyo. Tuiache kama ilivyo.
Kuna siku yote ambayo imewahi kutokea jamaa mmerudi zenu camp afa anasema kwamba akalalamika sana kwamba leo wanangu leo mmezingua sana, leo mmezingua. Imeshawahi kutokea hilo?
Zinatokeaga, lakini kutokea kwake yeye labda sometime kusema kwamba oya, nataka mkiwa wengi pale stejini mnakuwa mnanizuia na nashindwa kufanya show labda na hivi na hivi na hivi. Lakini sasa wewe unakuta kama show ya Zanzibar ilikuwa Kizimkazi, unaona Kizimkazi ile mama sasa alifungua hoteli, sio alifungua kitu gani kule. Kwa hiyo ile nilikuwa nanyanyua watu kama nakimbia nao. Ushaona ile? Ile nilikuwa nanyanyua watu kwa sababu siwaamini, afu shangwe ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo nakuta madogo wanaruka sana, afu wasanii walio pale ni wasanii ambao wako humble, yani wasanii ambao ulinzi wao ni mdogo wa kawaida tu, ushanielewa? Kwa hiyo watu walikuwa wanapanda tofauti tofauti, viongozi nani nani na. Sasa viongozi walivyokuja nilivyoona tu viongozi unatulia, kwa sababu viongozi wakija wanakuja na watu wao, gadi zao. Kwa hiyo wanamsalimia msanii, wanacheza, wanaondoka. Sasa nilipotoka pale tayari tena viongozi wengine washaondoka ondoka, ndio baki ni show. Alafu watu washazoea kupanda. Kwa hiyo wanacheza naye kama msanii wa Serengeti. Sasa sisi hatutaki hizo, hatuwezi kuamini. Kwa hiyo ndio nikaanza kutuliza hizo. Kwa hiyo lakini baadaye yeye alikuwa hajajua matukio yalikuwa yanatokea pale. Ila baadaye alipokuja kuangalia matukio na nyanyua watu na madogo hawaeleweki, mmoja tumemkamata na visu, sijui na vitu gani, tulomfinya. Unaona kumbe huyu alikuwa hivi. Bwana ndio yuko hivyo. Kwa hiyo mwenyewe mwisho wa siku anafurahi na ananipa mazawadi ambayo hayo yanakuwa ya kwangu mimi, bwana asante mwanangu baridi.